Kupigia kura nchini limeanza rasmi hii leo baada ya shule zote humu nchini kuchukua likizo fupi. Katika taarifa kwa wanahabari, afisa wa IEBC Abdi Guliye alisema sajili hiyo itatoa fursa kwa wapiga kura kuthibitisha maelezo yao kabla ya taifa kuelekea uchaguzi mkuu. IEBC imesema haya huku mashirika mbalimbali yakitoa wito wa amani na uchaguzi wa huru na haki. Hii hapa taarifa hii.
Huku zikisalia siku 6 kabla ya uchaguzi wa Agosti 9, tume ya IEBC imo mbioni kuhakikisha shughuli zote zinakamilika kabla ya wapiga kura kuelekea debeni.
And in accordance with the contract and as ordered by the Commission, Smartmatic supplied additional 14,100 KIEMS kit to the Commission, and this brings to a total number of kits that are in good working condition of about 55,100. Preparation and dispatch of the KIEMS kit for the general election is currently ongoing. Some of the KIEMS kits have already arrived in the counties. The remaining ones are being dispatched in the course of this week before end of the week.
Hii leo tume hiyo ikithibitisha kwamba zoezi la kuweka sajili ya wapiga kura katika vituo vya kupigia kura limeng'oa nanga siku moja tu baada ya waziri wa elimu kutangaza likizo fupi kwa wanafunzi nchini.
The register of voters has been pinned or is being pinned at prominent locations in all the polling stations, and this follows the closure of schools from today.
Wapiga kura wakihitajika kutembelea vituo walimojisajili kufuatilia maelezo yao kwenye sajili hiyo.
The Commission has established two toll-free lines, and these are 1543 and 1544. The public, the general public, all voters are encouraged to call these two numbers for any information or clarification relating to the voters, the register of voters.
Awali tume ya IEBC ilifanya kikao na ujumbe ulioleta pamoja mashirika ya wanawake, viongozi wa kidini, washikadau wa kimataifa, huku Wakenya wakitakiwa kudumisha amani kabla na baada ya uchaguzi.
The IEBC chair, political actors, religious leaders, so many of them here today, civil society, the private sector, the media, the NCIC, Uwiano, and many, many more. Together, I know that you and we will ensure that we all enjoy uchaguzi bila noma.
It is our desire and prayers as Kenyans that we emerge from this electoral process as a stronger and more united country, which will enhance our democratic credentials as a nation state in the eyes of the international community of nations.
The Commission has prepared for Kenyans a free, fair and credible election. That is our assurance to the nation.
Huku maandalizi ya uchaguzi yakishika kasi, wapiga kura kote nchini sasa wana fursa ya kuhakikisha majina yao yamo katika orodha ya wapiga kura katika vituo.